Vala TV ni zaidi ya habari.
Na uongozi wa Vipers ya nchini Uganda imethibitisha rasmi kuachana na mshambuliaji wake raia wa Kongo Cesar Lobi Manzoki ambaye anakwenda kujiunga na klabu ya Dalian FC ya inayoshiriki ligi kuu nchini China. Na baada ya dili hilo kukamilika, wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Hali hiyo imenilazimu nimtafute Juma Ayo Big Man kwa ajili ya kutoa maoni yake ana yapi juu ya dili hilo. Watu wengi wakihoji Simba inakuwaje, kunani Simba mara baada ya mambo mengi kuzushwa hapo awali kwamba ni lazima wapate dili hilo. Mimi ni Bakari Swana, hii ni Vala TV. Karibu sana, uko vizuri mzee wangu?
Mimi niko vizuri kabisa. Karibu.
Bwana Cesar Manzoki, mambo yalikuwa mengi, we ni rafiki yako unawasiliana naye sana. Simba kuachana naye, kushindwa kumpata dili hili, nadhani Simba wamekwama wapi?
Mimi sidhani kama Simba wamekwama. Lakini Manzoki alikuwa anapambana sana kutoka kwenye timu ya Vipers na hakukuwa na urahisi wa yeye kutoka pale. Kwa nadhani hii inaweza ikawa ni njia nyingine ya yeye kuja Simba baada ya kuwa ametoka huko kuelekea nchini China, kwa sababu Vipers inaonekana kama dili la mchezaji kuja Tanzania katika klabu ya Simba waliweka sana ugumu. Unajua mpaka klabu ya Yanga ilikuwa ni moja ya vilabu ambavyo pia vilikuwa vinahitaji sana huduma ya Manzoki, na hata makamu wa rais wa klabu ya Young African walikwenda kule wakafanya mazungumzo, lakini Manzoki, nikukumbushe tu kwamba Manzoki amewahi kuja Tanzania hapa mapema na kukutana na viongozi wa Simba na alipewa tunaita kishika uchumba. Kwa umeshakula pesa za watu kidogo, ukiangalia na upepo ulivyokuwa, maana yeye pengine alidhani kwamba urahisi ulikuwepo wa yeye kutoka kwenye klabu ya Vipers kuja Tanzania. Kwa baada ya Vipers kuweka ule ugumu, unaona anakwenda nchini China. Na mimi nimeona kuna watu wameandika kwenye mitandao, si ameingia mkataba wa mrefu. Hakuna mkataba mrefu. Mimi nazungumza na Manzoki na pia nilikuwa nafuatilia dili la Manzoki kwa ukaribu sana kutokana na vyanzo mbalimbali. Manzoki atakuja Simba. Na unajua hizi deals zimewahi kufanyika mara kadhaa. Kama watu wanakumbuka, Emmanuel Okwi amewahi kutolewa Uarabuni na kurudi kuchezea klabu ya Polisi ya Uganda kwao pale kwa muda mfupi, ili dirisha kubwa la usajili wa mwezi wa sita, wakati ule anatoka Uarabuni kurudi anataka kurudi Simba, muda ulikuwa umeshafungwa tayari, lakini anafanyaje? Akapelekwa kwa muda mfupi, baadaye dirisha kubwa akarudi Tanzania. Na hii inawezekana pale ambapo unadhani kwa muda mfupi huyu mchezaji ili atengeneze match fitness yake na akili yake iwe sawa kwa ajili ya kucheza, anapaswa kuwa na timu. Kwa hiyo pengine Manzoki angeendelea kubaki kwenye klabu ya Vipers kutokana na mahusiano na kule ambako walikuwa wameshafikia, kwa sababu alikuwa hapendi tena pengine kuendelea kubaki pale. Akibaki na pengine wangemsajili kwa ajili ya kucheza michuano ya kimataifa, maana yake ni kwamba mchezaji alikuwa anabanwa zaidi bado kuendelea kubaki. Kwa hiyo ameona bora nitoke. Je, nikitoka nikiwa sina timu nicheze labda mpaka Januari au mpaka msimu wote unaisha, nipo tu nje situmiki. Je, klabu gani itakuja kumsajili mchezaji ambaye hana match fitness zaidi ya miezi labda mitano hayuko kwenye pitch? Kwa hiyo mimi naamini kwa ninavyofuatilia taarifa hizi za Manzoki kwa ukaribu na taarifa nyingi kwa ufuatiliaji wangu wa tetesi mbalimbali na usajili ambao umekuwa ukifanyika, Manzoki swala la kuja Simba nadhani niseme tu ni swala la muda. Ni mtu ambaye atakuja Simba kwa sababu hata watu wanaoandika kwamba ni dili la muda mrefu, watu wasemi ni dili la muda gani.
Sasa Juma, mimi hofu yangu ni ipo sehemu moja. Nani ambaye ametengeneza huu mchongo kwamba aende China baadaye aje Bongo? Na kama ni kweli Simba amehusika ama mchezaji mwenyewe kahusika, je, kama atakwenda kufanya vizuri katika klabu ya Dalian, hauoni kwamba itakuwa na ugumu baadaye kurudi katika klabu ya Simba?
Inategemeana kwa sababu kufanya vizuri ama kutofanya vizuri na swala la makubaliano ni vitu viwili tofauti. Kama umeingia contract ya muda mfupi kwa ajili ya ligi, sio? Mkataba wako ukimalizika, si mnatakiwa mzungumze tena? Lakini mkataba wako ukimalizika na mchezaji ana option ya kuondoka, kwa sababu naamini inawezekana kuna option ya yeye kuondoka baada ya mkataba wake kumalizika. Mkataba wake unaweza kumalizika, basi akaona kuna haja ya yeye baada ya mkataba wake kumalizika basi aondoke. Lakini swala la nani ameshiriki inakuwa ngumu kusema ni nani moja kwa moja, kwa sababu mchezaji ana management yake na yawezekana wao pia walikuwa wanaangalia cha kwanza ni namna gani ambavyo wao watajinasua kutoka kwenye klabu ya Vipers ambao pengine alikuwa anaona kama muda wa kuondoka umefika. Lakini mara kadhaa tumewahi kuzungumza na mimi pia nimewahi kuzungumza na wewe, Manzoki ana mapenzi na klabu ya Simba, Amewahi kuniambia mara kadhaa namna ambavyo yeye alikuwa anahitaji sana kuona hata kiwango cha fedha ambacho kitapatikana Vipers wachukue, lakini yeye at least aweze kuwa huru kuondoka kuja kucheza ndani ya klabu ya Simba. Inawezekana kuna mambo mawili. Makubaliano, kuna watu wengine ambao ni very honest, wanaweza kuwa wameshakubaliana tokea mwanzo, ameshachukua kiasi fulani cha fedha akiwa anaamini dili lake litakuwa sawa. Ugumu unapopatikana, mwingine ana feel kama hawezi kuwa fair, na ndio maana hata viongozi, mimi nilikuwa nazungumza na mtu wa karibu sana kule, mmoja wa viongozi wa klabu Young African, alipokuwa anahitaji kutoa fedha nyingi ambazo pengine klabu ilikuwa inahitaji, klabu ilikuwa tayari kumrelease mchezaji, mchezaji akakataa. Mimi tayari nilisha moja mbili tatu, akaiainisha vitu ambavyo pengine anaona kuna kupo na ugumu wewe kuja kucheza katika klabu mojawapo ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana pia mchezaji ameona mimi natamani sana kwenda kucheza kule kwa sababu tayari kuna mzigo wa watu nilishachukua, cha kwanza. Lakini cha pili, iko wazi Simba ni moja ya klabu ambayo imefanya vizuri, wote tunafahamu kwa hii miaka ya karibuni katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inawezekana Manzoki pia katika level yake ya namna ambavyo aliperform msimu uliomalizika ana feel kwamba pengine anahitaji mafanikio zaidi ya kuonekana kimataifa na anaona kama Simba inaweza kuwa ni sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi kwangu naweza nikasema kwenda huko sidhani kama ni hoja sana. Hoja kubwa ni mkataba alioingia na watu wa China ukoje na una vipengele vya aina gani. Nadhani hapo sasa ndo watu wanatakiwa kujua, alafu baada ya hapo tutakuja tuone Manzoki anaelekea wapi.
Pesa inatajwa kwa kikwazo cha kukamilisha dili hili kwa haraka kwa klabu ya Simba. Unaliona hilo ni sababu?
Inawezekana tuliwahi kuzungumza hapo kwamba inawezekana viongozi wa Simba walikosea sehemu, lakini pia ina depends kwamba unatoa fedha kwenye muktadha upi. Kuna wakati unaweza kuwa unaangalia nitoe hapa dola kadhaa ama nitoe karibia kiasi cha shilingi milioni 400 pesa za Kitanzania. It's a lot of money. Ukiangalia contract ya mchezaji kwa pesa ambayo unahitaji kutoa, unaweza kuona no, ni kama ni kiasi kikubwa, kwa sababu Manzoki mimi nimezungumza naye mara kadhaa, mkataba wake unaisha Oktoba 23. Sasa kama ni kweli ule mkataba, kwa sababu club pia ilikuwa inazungumzia mkataba wa miaka miwili ambayo inawezekana wote hapa tukuiverify kujua nani ambaye ana ukweli, lakini kama mchezaji anasema mkataba wake unamalizika mwezi wa 10, huyu alikuwa amebakiza mkataba, alikuwa amebakiza miezi mitatu ambayo ni ruksa kuzungumza na klabu nyingine na pengine kuingia mikataba ya awali katika utaratibu regulation zote za usajili, lakini bado haimaanishi huyo mchezaji unaweza ukamchukua kwa sababu bado mpaka mkataba wake umalizike. Sasa kama mchezaji mkataba wake ulikuwa hujamalizika na yeye kwa katika kutazama katika engo ya pili zaidi, anaona nifanye nini? Inabidi mimi niweze kuondoka ili nitengeneze mazingira ya kuenda kule ambako mimi ninapahitaji, na klabu inaona mimi nitoe milioni 400 mfano tu kwa ajili ya mkataba wa miezi mitatu. It's better utoe milioni 400 ukiwa unavunja mkataba ambao ni mkataba mrefu. Kwa hiyo inawezekana pia hata Vipers wenyewe kwenye dili hili la Manzoki pengine walikuwa wanahitaji kupata fedha nyingi ambayo tunaweza tukasema hawakuwa wanastahili kutokana na contract ya mchezaji na muda uliokuwa umebaki kwa mujibu wa mchezaji, lakini bado wao walikuwa na loophole ya kuweza kunegotiate kuona kwamba wanahitaji kiasi gani, kwa sababu mchezaji si bado anamiliki. Kwa hiyo inawezekana Simba walidelay kwenye engo hiyo kwa sababu ya hayo mazingira. Hiyo ni perception yangu, kwa sababu mkataba ulionekana ya muda mfupi. Kwa hiyo inaonekana Simba walikuwa wanatakiwa watoe pesa nyingi, lakini wanaona mkataba wa mchezaji ni muda mfupi.
Sawa, Simba mechi mbili wanapata goli 5 katika safu ya ushambuliaji, pointi 6 katika ligi kuu Tanzania bara. Wana ulazima huo hivi sasa ambapo wanapigania zaidi kupata nafasi ya ushambuliaji. Waliokuwepo wanaonekana kama bado wanaendelea kufanya vizuri.
Safari ni ndefu na mechi ni nyingi. Maana yake ni kwamba kwa msimu mzima mnacheza mechi 30 za ligi, mnacheza mechi za FA mpaka unafika fainali, ni mechi nyingi kidogo. Kuna mashindano ya kimataifa, ukivuka mpaka hatua ya makundi unaweza ukawa unacheza kwa msimu labda mechi 40 na kitu au 50, tuweke average hiyo. Of course hizo mechi ni chache katika level ya mchezaji yeyote ambaye ni professional, lakini ni mechi nyingi kwa level ya nchi yetu, kwamba lazima hizo mechi utacheza kila siku na kuna wakati mtasafiri, mnahitaji kuwa na squad ya kutosha. Tumeona Simba hata mechi ambazo wamecheza, mechi ya Kotoko juzi, tumeona wanaofunga sio washambuliaji pase, wamefunga watu wa pembeni. Maana yake ni kwamba Simba bado wanahitaji kuwa na watu ambao wanahitaji kufunga. Umeona hapa kwenye ligi pamoja na kufunga bado, lakini nani ni striker percent ndani ya club? Unaona, kwa hata hao kina Phiri ambao wanafunga wanakimbia box, baada hawezi kukaa kwenye box. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa na striker ambaye ni 100% ambaye atakuwepo pale kwa ajili ya kuendelea kusaidia timu kufunga, japo hao wanaotokea pembeni na wanaotokea katikati, wakina Okra, wakina Oko wanaonekana ni wazuri, wakina Sako wanaweza kufunga, lakini lazima tubaki kwenye majukumu sahihi kwamba mfungaji always ni Namba 9, huyu ndio kazi yake. Hao wengine wanaweza kumfacilitate ili afunge, lakini sio dhambi hawa kufunga. Kwa hiyo mimi nadhani Simba ukiwatazama wanavyocheza bado wanahitaji kuwa na Manzoki ama wanahitaji kuwa na striker mwingine kimataifa wakienda na Kiombo, kwa sababu ukiangalia Habib Kiombo ndo striker ambaye yuko pale. Moses Phiri ambaye nimeshasema anatoka toka kidogo kwenye box ili awe freely zaidi. Wakina Okra hawa sio strikers pase, manake ni kwamba Simba wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu. Siku mambo yakiwa magumu kupitia pembeni watu wakaingia wafunge, manake ni kwamba mtapata shida. Kwa lazima mtafute pia kuwa na striker mwingine ambaye at least wakiwa na striker wawili ambao ni namba 9 pase wanaweza kuwasaidia. Leo tunaona kina Boko wanazungumzwa, pengine wanataka kuondoka, na hata wakibaki bado performance zao unaona sio nzuri sana. Ni watu ambao jua la jioni limeanza kuwasogelea. Kwa hiyo ni watu ambao huwezi kuwategemea kwa 100%. Kwa hiyo to me Simba wanamhitaji Manzoki kwa sababu fomu yake inajieleza, statistics zake ziko wazi kwa msimu uliomalizika, lakini kama wakimkosa kama tunavyosema, japo naamini Manzoki atakuja, lakini ikitokea, kwa sababu hapa tunazungumzia mchezaji wa timu nyingine sasa na dili la huko hatujui namna ambavyo mkataba unaweza ukabadilika na vitu kama hivyo, lakini wakimkosa bado I believe Simba wanapaswa kuwa na striker ambaye anaweza kuwa kwenye level nzuri kama Manzoki, na hiyo level sisi tutaitambuaje? Tutaitambua kwa kutazama namba zake, amefunga magoli mangapi kwenye ligi ya kwao, ameperform vipi.
Sawa Juma, tumalizie kidogo tu kuhusiana na ishu nzima ya Onyango. Anatajwa naye kuondoka kikosini, taarifa zimekuwa nyingi, hatumuoni kule Sudani ambapo timu imekwenda kuweka kambi kwa ajili ya mechi za kirafiki. Taarifa zake zikoje? Umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia taarifa nyingi hizo.
Yes, mimi ninafuatilia na nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ambaye pia amekuwa akifuatilia dili la Onyango, yeye kutoka kule Kenya. Anasema of course Onyango kweli hayuko comfortable kuwa Simba. Lakini to me bado taarifa yake haiko rasmi kwa sababu Onyango hayupo, bado ametulia sasa hivi. Lakini mimi to me kuna mambo mawili. Cha kwanza, kwa mtazamo wangu Onyango bado anahitajika Simba. Hiyo iko wazi, naangalia beki ya Ouattara pamoja na Inonga wanavyocheza. Naona kuna mapungufu mengi wanapokutana na mtu ambaye kidogo ana kasi na wote wanaonekana wanacheza aina moja ya mpira, yani wanakaa sehemu moja, wanacheza flat defense. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na Onyango pamoja na kuwa na changamoto ya mipira ya ile ya tunasema mipira ya chini au ya juu na nini, amekuwa na changamoto hizo, lakini bado yuko more aggressive zaidi kuliko Ouattara ambaye anaweza kapiga pasi mpira wa chini yuko vizuri, anaweza kapiga pasi lakini hayuko active kwenye kufanya marking. Kwa hiyo Simba bado anamhitaji Onyango huko anakokwenda, hasa pale ambapo mambo yanapokuwa magumu au kuna baadhi ya mechi Onyango anaweza akafit na akacheza vizuri na Inonga. Kwa hiyo kwenye engo hiyo, lakini jambo la pili ni kwa Onyango mwenyewe, lazima aone hakuna mpira ambao una wepesi. Yaani kocha mpya anapokuja maana yake ni kwamba mnaanza upya. Kila mtu kwenye kikosi, kama ulikuwa superstar, ni lazima wewe uprove kwa mwalimu kwamba you deserve kuanza kwenye possible 11 ya mwalimu. Kwa maana yake ni kama mwalimu ameona mtu ambaye anafaa kwa aina ya mpira anaocheza ni Ouattara pengine pamoja na Inonga, hiyo inakuwa ni homework kwa Onyango, ni namna gani ambavyo atamconvince mwalimu aweze kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo huwezi ukakimbia changamoto, anaweza akawa anakimbia kwa sababu pengine anaona yeye sio selection ya mwalimu, lakini ni wapi ambapo Onyango atakwenda afu watu watamwambia njoo moja kwa moja ucheze? Ni lazima watakwenda kwenye viwanja vya mazoezi waweze kuprove, na tumeona hata msimu uliopita kuna changamoto anazo ziko wazi, lakini bado hata aliyekuja naye tunaona kuna changamoto, labda kama mbeleni wataendelea kuprove na kuwa katika ubora mkubwa, lakini to me Onyango anataka kuondoka, lakini mimi nadhani hata Simba wasiwe na uwepesi wa kumruhusu, bado wanaweza kuendelea kuzungumza na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakawabakisha au wakambakisha Onyango kuendelea kumtumia katika msimu unaokuja.
Nikushukuru sana Juma.
Asante sana.
Sawa, ni mchambuzi na mwanahabari Juma Ayo nikizungumza naye hapa kimichezo na ufafanuzi la Cesar Lobi Manzoki kutimkia kule amini China kwenda kukipiga katika klabu ya Dalian. Mimi ni Bakari Suna, hii ni Vala TV. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vinakujia hapa kila siku.
Vala TV ni zaidi ya habari.